Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Baba yetu mwema, ni jioni nyingine tena. Tamalaki mahali hapa, Roho yako Mtakatifu atufundishe. Kwa jina la Yesu, amina. Leo tuna somo zuri, malezi ya watoto. Malezi ya watoto waliozaliwa nje ya ndoa. Ndio watoto gani hao? Hawa ni watoto ambao wamezaliwa nje ya mpango, kwa maana kwamba mtu hajaolewa au kijana kabla hajaoa au mwanaume ameoa lakini bado anatengeneza watoto kwa mpango wa kando. Kwa hiyo tunaita watoto waliozaliwa nje ya mpango. Watoto wote wanahitaji malezi bora bila kujali wamekuja kwa njia gani. Fungu la mlee mtoto katika njia impasayo linawahusu watoto wote. Wazazi mnawajibika kuwalea watoto hao kama mlivyoshirikiana kuwaleta duniani. Miongoni mwa watoto wanaoteseka ni wale waliozaliwa nje ya ndoa. Baba ameoa mkewe na mke hataki kuishi na wale watoto. Mama ameolewa na mumewe pia aliyemuoa hataki kuishi na wale watoto. Watoto wanalazimika kuishi na bibi, babu au ndugu, hivyo hawapati malezi bora. Wengine wamejiingiza kwenye vibarua na wengine ndio hawa watoto wa mitaani. Baba yao anaweza kuwa ana maisha mazuri sana, huku wao wanateseka. Mara nyingi wengine wanazaliwa wakati tayari huyu baba ameshaoa, hivyo anawatelekeza wale watoto ili mkewe asijue. Sasa ndani ya Biblia tuna mfano wa namna hiyo. Utasoma mwenyewe Mwanzo 20 hapo, habari za Hajiri, Sara na Ibrahimu. Tunafahamu kwamba kuzaliwa kwa Ishmaeli haukuwa mpango wa Mungu. Lakini basi wakati baba Ibrahimu aliposikia ushauri wa mkewe, natamani tuwe na hilo somo. Ushauri wa mkewe alipousikiliza na alipoingia kwa mjakazi, zawadi ikapatikana ya mtoto. Baadaye mama yule yule aliyemshauri mumewe anageuka. Ibrahimu inamuia vigumu, na hivyo anaenda kumlilia Mungu. Hakumlilia Mungu mkewe alipomshauri, maana aliona jambo zuri. Inawezekana mzee wa watu alikuwa anasubiri hiyo nafasi. Sasa mambo yameharibika, anarudi kwa Mungu. Na Mungu anamwambia msikilize mkeo. Mwanzo 21:13 neno la Mungu linasema, naye mwana wa mjakazi nitamfanya kuwa taifa. Shika hiyo, maana huyu naye ni uzao wako. Mwanzo 21:18 mpaka 20. Wakati sasa Hajiri amefukuzwa na Sara, yuko jangwani, kiu na njaa, hawana chakula. Wakati amemlaza kijana mbali na yeye ili asione mtoto akifa. Mungu anasikia kilio cha mtoto, na neno la Mungu linasema, ondoka ukamwinue kijana ukamshike mkono wako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamfumbua macho naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana, akakaa katika jangwa, akawa mpiga upinde. Mungu anamwahidi Ibrahim kuwa atamfanya kijana aliyempata kwa njia isiyo sahihi. Atamfanyaje? Moja, kuwa taifa kubwa. Mbili, Mungu atakuwa pamoja na huyo mtoto na pia atambariki, lakini pia atamzidisha sana na kumuongeza. Watoto hawa mara nyingi hubarikiwa sana kuliko hata wale ambao wamezaliwa ndani ya ndoa. Ukisoma tena 17:20 neno la Mungu linasema, na kwa habari ya Ishmaeli nimekusikia, nimembariki, nitamzidisha, nami nitamuongeza sana sana. Atazaa maseidi 12, nami nitamfanya awe taifa kubwa. Nataka kufundisha nini leo? Fuatana pamoja nami. Mungu haangalii jinsi na namna mtoto alivyozaliwa.
Yeye anawapenda na kuwabariki wote. Baba, usiwatelekeze watoto uliowapata nje ya ndoa, maana hao pia ni uzao wako, wanaitwa kwa jina lako. Sikia, hatuwaambii watu wala kuwashauri kuzaa nje ya ndoa, lakini wale ambao wameshazaliwa watunzwe vizuri, wapewe mahitaji yao yote: chakula, malazi, mavazi, elimu bora ya kimbingu na ya kiroho, wapewe hawa watoto. Kwa nini wanaume wengi wanaficha watoto? Kwa nini? Wanaogopa status zao kwenye jamii, wataonekanaje? Anaheshimika, ataonekanaje sasa? Mara nyingi watu wenye heshima kwenye jamii hawahitaji kujulikana. Hawa wanaingia kwenye usiri kiasi cha kuacha kuwatunza watoto. Watu kama hawa kina nani? Waheshimiwa, waheshimiwa mnawajua, waheshimiwa hao wanaoitwa waheshimiwa, watumishi wa Mungu, wainjilisti, wachungaji, wanaingia kwenye hilo kundi, watu wenye heshima kwenye jamii. Wanaogopa wake zao wasijue kama wameenda kando. Wengi huogopa kuwa amani kwenye ndoa itavunjika na kuvurugika. Lakini pia ukali wa wake zao juu ya kutoa matumizi. Inawezekana kabisa mke anafahamu kwamba mume wake ana watoto wengine huko nje, lakini mke mkali anambana mumewe, hataki kabisa kusikia hawa watoto wanapata haki na matunzo kutoka kwa baba yao. Hiyo ni dhambi kubwa. Ukiangalia kwenye miji mikubwa, watoto ambao wana majina mabaya yasiyopendeza, machokoraa, wale watoto wamezaliwa na wanaume kabisa na suruali, wana kina baba, lakini wale watoto wanateseka. Wamama hawa wanateseka na matunzo ya watoto, na wengine hawawawezi. Sasa nini huwa kibaya? Wake, mke unayejua kwamba mume wako ana watoto nje, msaidie mumeo kuwatunza wale watoto waliozaliwa nje ya mpango wa Mungu kwa ajili ya uzao wako. Watoto wako we mama, wale unaojivunia kwamba wamezaliwa ndani ya ndoa, wanaweza wasifanikiwe kwa ajili ya kilio cha hao watoto. Mungu huwasikia wale watoto wanapolia na kusononeka, wanapolala bila kula, wanapokosa sare za shule, wanapokosa ada, wanapokosa malezi na upendo wa baba yao. Mama, acha roho mbaya, itakugharimu kwa watoto wako. Fanya kwa ajili ya Mungu na watoto wako. Ni kweli amekukosea, lakini hawa watoto hawana kosa lolote. Lakini niongee na ninyi mpango wa kando. Unajua dunia sasa imeisha kiasi kwamba wanawake wengi ambao hawana waume, wasichana, wanapenda waume za watu na wanawategesha kusudi wazae nao ili wawatunze. Shindwa kwa jina la Yesu. Acha kutega waume za watu ili mzae nao ili mpate matunzo. Tafuta mumeo. Jiweke kwenye heshima, uwe na mume wako mwenyewe. Hawa wanaume wanawapoteza. Niliwahi kusema hapa tena, wanaume hawa wanawadanganya. Ana mkewe nyumbani, alafu anakuambia nakupenda, unakubali. Hivi anakupendaje wakati ana mkewe nyumbani? Unajua mimi nakaa naye tu yule, simpendi. Si unaona akienda mbele kama anarudi nyuma? Ni kweli akienda mbele kama anarudi nyuma kwa sababu ya uzee, sawa, lakini hatukuwa wazee, tulikuwa mabinti warembo zamani. Kwa hiyo usijipe faraja. Akina baba, saa imefika. Inawezekana sauti hii ni kwa ajili yako. Rudi, jikusanye, ungama Mungu akusamehe. Tunza watoto ulioacha kule ushago. Kawatafute waliko wapate haki yao. Sijasema mkarudie mahusiano yenu yale ya kishenzi yale, sijasema. Nataka hawa watoto, Biblia inasema wazi, ni mzao wako, wanaitwa kwa jina lako. Haijalishi wamepatikanaje. Wale wa ndani wanaitwa maswala kulangwa maganga, wale wa nje pia wanaitwa hivyo hivyo. Jina ni lile lile la kwako, ni watoto wako. Acha kujificha. Na mara nyingi hawa watoto Mungu anawaangalia kwa namna ya pekee, huwa wanabarikiwa sana. Watoto wanahitaji malezi ya baba na mama. Wale wanaojiachia na kupata tu watoto hawaelewi madhara Yako madhara ya wazi ya watoto wanaolelewa na mzazi mmoja. Madhara yataonekana sana wakati watakapokuwa na familia. Binti aliyelelewa bila baba nyumbani kwa mama yake haelewi umuhimu wa mwanaume atakapoolewa, haujui umuhimu wa mumewe, hataona. Lakini pia kijana aliyelelewa na mama yake anashindwa kujua majukumu ya mume yakoje, maana hakuona. Sasa hawa watoto wa mzazi mmoja tuwafanyeje? Wanahitaji kulelewa. Jitahidi, ikiwa una kaka yako, una ndugu ambaye ana mke na mume nyumbani, uwe unawapeleka hawa watoto likizo ili waone baba na mama wanavyoishi, iwasaidie. Lakini simama imara katika malezi, muombe Mungu atakusaidia katika kuwalea. Na hawa wazazi wengine ambao baba walizaa kabisa na ndoa, lakini baba akakimbia akaacha hawa watoto, na sasa wanalelewa na mzazi mmoja ambaye ni mama. Mama, simama imara, tumia kanuni ya mjane ili uishi. Tumia kanuni ya mjane. Mume wako amekufa kiroho, ndio maana amekuacha. Wale wenzako waume zao wamekufa kimwili, lakini wewe wa kwako amekufa kiroho. Ufanye nini? Tumia kanuni ya mjane. Isaya 54 na fungu lile la 5, 4 na 5, nenda ukalitumie kwamba sasa mkumbatie Mungu. Mkumbatie Mungu akulelee watoto. Ishi kama mjane. Sasa acha kurukaruka zaidi, utakosa baraka na malezi ya watoto. Watu wa Mungu, kwenye miji ambayo si mikubwa hamwezi kuelewa athari zake, hamwezi kuona. Lakini kwenye miji mikubwa watoto ni wengi mno wanaozagaa barabarani, watoto wanaojifunza tabia mbaya. Na si ajabu mtoto ni wa kwako, kwa vile ulimzaa humjui, kuna siku anakupora wewe mwenyewe. Akina baba, acheni kufanya siri. Nanyi vijana ambao hamjaoa, acheni tabia ya kuonjaonja kama mnaonja njugu. Matokeo yake ni mabaya. Kijana, unapokuja kuona una watoto, familia yako haikai sawa. Hawa watoto watakufuata tu hata usipowatunza, lakini jinamizi lao litakutesa siku zote. Hebu wasichana na wavulana, kaeni mtulie. Akina mama, ndio maana mwanzoni nilifundisha sana wakina mama. Nilipata komenti zenu, wengine mlikuwa hamuelewi. Maana yangu ilikuwa ni hii: tukae mkao wa sawa ili waume zetu wabaki nyumbani. Anachotafuta mumeo huko nje unafikiri ni nini? Anatafuta kujaliwa, ambayo wewe mama unaweza. Acha kumuignore. Kuna wamama ndoa ina miaka 10 tu, miaka 5 tu, lakini wanaishi kana kwamba sijui wana ndoa ya miaka 100. Sio dhambi kujikomba kwa mumeo, sio dhambi kujipendekeza. Unifume uone ulio nikimhudumia, utachoka. Umeshaona wewe akila nakaa pembeni natoa miba kwenye samaki asije akakabwa. Wewe unamwambia chakula kile. Muhudumie. Hawa wababa wanahitaji tu kuhudumiwa. Unapofanya hivyo unajifanyia mwenyewe. Unapomwachia hivi, ndio kuna watu fulani kule nje wamekaa tu hawana sababu, wanatabasamu, anajikuta amenaswa na mtego. Akina mama, amkeni. Amka mama, bembeleza mumeo. Yaani mbembeleze, mfanye kitu chako kizuri. Wewe unajua mfalme anavyohudumiwa, na mume ni mfalme. Sio dhambi kujikomba kwake. Utasema yeye hataki, atataka tu, wewe endelea. Hiyo yote unafanya kumwekea ulinzi ili abaki mlee watoto wenu. Akina baba, tabia ile ya kuangalia visichana kando, Mungu anachukia. Biblia inasema Mungu anachukia. Yeye anachukia kuachana. Na kuna watu ambao kwao wala si vibaya, yani imeshatengenezwa kana kwamba si dhambi. Ni dhambi kuzaa watoto ambao huwezi kuwatunza. Baki na mkeo, baki njia kuu, usichepuke, ni hatari, itakusumbua maisha yako yote. Lakini pia inaweka alama mbaya kwa vijana wako kama unao. Wale vijana watakuiga wewe baba. Kwa hiyo ninaomba sauti yangu popote inapopenya Ikiwa unajua una mtoto mahali umemficha na ulikuwa unaogopa kuanza kumwambia mumeo, umepata mahali pa kuanzia. Anza leo, maana naye mke wako amesikia. Na mama, ukirudi nyumbani muulize, ukimuangalia usoni, mume wangu niambie kweli, una mtoto mahali, asije akatuletea laana nyumbani. Akwambie ukweli, muwatunze wale watoto. Tumia mke wako. Kama we mama unawashaka kwamba watarudiana mahusiano, wewe mama ndiye usaidie kutunza uniform, matumizi yake, mama ndiye ushughulike, maana shetani hajafa. Wanaweza wakafanya wanatunza mtoto, ukajikuta wanatengeneza mtoto mwingine. Mama saidia, usione vibaya, maji yakimwagika hayazoleki. Kwa ajili ya ustawi wa watoto wako, mama angalia wale watoto. Ninyi naye sasa wale wa mama ambao mmezaa na waume za watu, acheni kuvuruga ndoa za watu kwa kigezo cha matunzo ya watoto. Simu kila dakika bila heshima. Wengine mnaenda mbali, mnawatukana wake wa ndoa badala ya kuwaheshimu, maana mliwakosea. Wana tabia mbaya sana wengine, anapiga simu kila dakika. Na wewe mume, pata akili. Tulijifunza namna wewe unavyopaswa kusimama imara. Ikiwa huyo mwanamke anataka kukuvurugia ndoa yako, simama. Kuna mambo mengi unaweza ukamfanyia ajifunze, ili ndoa zetu zistawi. Wao wanaume ni viumbe wa ajabu sana. Unaacha mkeo na watoto wako, yaani ukiacha mke unaacha na watoto, alafu unaenda kutunza watoto wa mtu mwingine. Hivi wanaume aliyewaroga ni nani? Yaani nani kawaroga? Yaani mtu anaacha watoto wake ndani wa ndoa, anaoa mke mwingine mwenye watoto, anatunza wale watoto, anasahau wa kwake. Mpone kwa jina la Yesu. Mtoke jangwani wanaume. Roho Mtakatifu akusaidie. Ukumbuke kwamba wale watoto wanahitaji kutunzwa. Urudi uwatunze. Mama, acha roho mbaya kwa ajili ya ustawi wa watoto wake. Naona mnatabasamu, tafuteni wale watoto mkawatunze, maana ni neno la Mungu. Huyo naye ni uzao wako, Mungu anakuambia. Huyo naye ni mtoto wako. Tuombe watu wa Mungu. Baba yetu mwema wa mbinguni, wewe ni mwaminifu sana. Asante kwa kutupatia uzao. Tunakuomba kwa ajili ya watoto wanaoteseka ambao baba zao wapo. Roho Mtakatifu akawasumbue baba zao, wakumbuke kuwatunza. Kwa jina la Yesu, amina.